Mswahili.
Bwana, niko Mwananyamala. Umenifahamu vizuri bwana? Gereji ndio wapi kwanza? Huku huku. Ah. Niko Mwananyamala. Mwananyamala. Pale nikikunja hivi ndio naenda hospitali eh. Panaitwaje pale Mwananyamala nini? Ah, pale. Si yeye pale. Au sio wanangu? Eh. Bwana, mbele hapa ni Mwananyamala A na pale ni gereji. Na kwa mujibu wa wenyeji ni kwamba huu mtaa unaitwa Peramio ya Dar es Salaam. Kwa hiyo niko Mwananyamala, mmoja kati ya wadada ambao wanatajwa sana akiwa mwamuzi wa ngumi, jimu yake inapatikana huku na mimi ndipo ninapoenda kwenda kuonana naye. Pendo Njau maarufu hivyo, akitokea kucheza kickboxer, akicheza boxer na sasa kuwa mwamuzi wa ngumi. Lakini naenda kuonana na mmoja kati ya watu ambao wamewahi kuwa machampion kwenye taifa hili hapa, Japhet Kaseba na wengineo wengi huku. Naambiwa kwenye huu mtaa Peramio mpaka mwisho afu unakula kulia. Nini safari ya ngumi mpaka kufikia kuwa mwamuzi wa ndonga ngumi kwa Pendo Njau? Ninayo mengi ambayo nabeba. Karibu nyumbani huko Uswahilini, kitovu changu kilichozikwa huku Mwananyamala. Mimi nawaambia kila siku huku Uswahilini sisi ndipo ambapo vipaji vilipo. Nenda kagugo familia ya kina Messi kama imezaliwa Upanga au Masaki, subutu yake. Kamwangalie Ronaldo kama kazaliwa Coco Beach. Huku huku Mwananyamala, Manzese, Kibaigwa, Msata, Lugoba, Mlandizi, Miono, Kibamba, Kilivo, Moja, Kibape, Changu, Mdaula na maeneo yanayofanana kama hayo. Karibu nyumbani Uswahilini huku tunaenda kuyaona mengi yanayopatikana huku huku, mahala ambapo mimi kitovu changu kimezikwa. Eka eka ni nyingi, kila mmoja anatafuta riziki yake, na kuepa pikipiki, na kuepa guta, na kuepa gari, lakini na kuepa pia na matusi. Karibu Mwananyamala. Huyu bwana shwari, niambie. Fresh kabisa za muda ndugu yangu. Oya oya, saluti. Miaka mingapi kwenye ngumi kabla ya kwenda kwenye urefari?
Kama miaka 10 na kitu hivi.
Miaka 10 na kitu. Ya, safari ilianza hapo. Mapambano mangapi ulipigana?
Safari ilianza pale Coco Beach nikiwa na Japhet Kaseba. Mapambano nimepigana kwenye kickbox sio chini ya 8, 6 labda hivi. Kwenye box sio mapambano mengi kama 4 tu hivi.
Nini kilikufanya uondoke kwenye upambanaji na kwenda kwenye
Urefa.
urefari? Yeah.
Mimi ni kwamba hii ni talanta. Unajua referee na box ni kitu kimoja.
Kama Juma na Rosa hivi.
Sasa yani amini kwamba kipindi hicho kulikuwa kuna sintofahamu nyingi sana kwenye boxi, ambayo kulikuwa kuna makampuni kibao, alafu ilikuwa ni ubishani ambao usiokuwa na kichwa wala miguu. Kulikuwa hamna maslahi kama sasa hivi, lakini nashukuru Mungu sasa hivi kuna maslahi na tunafanya vizuri. Na kilichonikimbiza ilikuwa ni mvutano wa wenyewe kwa wenyewe, viongozi kwa viongozi, ndio ulionikimbiza. Nikawa nimesafiri, niliporudi
Mvutano wa mashirikisho yale.
makampuni, sio mashirikisho.
Kampuni, ilikuwa kampuni.
Ilikuwa ni makampuni sababu sasa hivi ndio tunaye commission ambaye ni chombo cha serikali. Amini ndio maana unaona boxi iko vizuri mpaka sasa hivi ilipofika.
Wanawake ni watu wa kujiremba na wao wanapenda wapendeze tu muda wote. Ilikuwaje wewe ukaukimbia uwanja na lipstick na lip shine ukakubali uso wako uweze kupigwa ngumi, na ngumi inahesabiwa kwenye uso, sio?
Yani nikwambie kitu, mimi lipstick napaka fresh, wanja napaka fresh. Hizi wanaita nini hizi? Sijui sana kwa sababu sipaki hizi za kupaka hivi surani.
Kutinda nyusi.
Napaka sio sana.
Scrub ile.
Makeup.
Makeup. Wanatandikaga makeup kidogo.
Kidogo nikiwa natoka na mzee. Naenda sehemu tunaenda kula, tuna enjoy nini kidogo. Lazima nipendeze kama mama.
Kama mama ndio.
Sikuwa Kukimbia nilikuwa na bado najiremba na bado napigana. Kitu ambacho kimefanya mpaka sasa hivi bado niko sawa na sijaharibika sana au sijaharibika kwa sababu ya kusikiliza walimu wangu. Nini maana ya jab, nini maana ya right, vipi unaikwepa jab ya mwenzio, vipi unaikwepa ngumi ya mwenzio. Hicho ndo ambacho kimenifanya mpaka sasa hivi niko kama hivi nini.
Sasa hivi uko kwenye
Referee.
uamuzi. Nitakuja kupazungumzia huko mahala ambapo ukitajwa ni dada ambaye unaifanya vizuri sana katika maeneo hiyo, na pambano la mwisho ukiwa unamwamua toa kiduku na bwana mmoja kutoka Kongo hapa Kiabangu.
Alex Kiabango.
Ulitajwa pia umefanya vizuri, na katika mapambano mengi unatajwa kufanya vizuri. Lakini turudi kwenye ngumi. Unadhani mchezo wa ngumi ni sahihi sana kwa watoto wa kike?
Ni sahihi kama ni talanta yako umepewa na Mwenyezi Mungu. Unajua hizi talanta hajapewa mwanaume peke yake. Kuna mwanaume akiingia jikoni akipika, wife afiki.
Hatari.
Mimi kuna chakula nakula amepika mwanaume mpaka mwenyewe anashangaa. Chakula akapika mwanaume, afu anapika vizuri. Na kuna kazi anafanya mwanamke, anafanya kazi ambayo anastahili, inaonekana anastahili kufanya mwanaume. Aka kama hivi mimi referee, unafanya vizuri mpaka watu wanashangaa, huyu anafanya hivi? Si poa. Kwa hiyo hizi ni talanta tu mimi naamini ambazo Mwenyezi Mungu atupatia na naamini zitatufikisha pale ambapo tunapotaka.
Wanawake wachache sana kwenye ngumi.
Ni kweli.
Kwa nini?
Amini kwa sababu na imani wengi walikuwa wanahisi ni mchezo wa kiuni na mchezo ambaye hauwezi kuleta tija katika familia. Lakini sasa hivi wanaingia kwa sababu wanaona wanapata kipato na vile vile unakuwa una self defense, alafu unakuwa unajiamini, unaweza kufanya chochote ambacho unaweza kufanya. Kwa hiyo naona wanawake wengi wanaingia kwenye hii industry kwa sababu wanaona ina mafanikio.
Sasa hivi wanakuja kidogo.
Wanakuja.
Niliona ulikuwa na mabinti wawili hapa.
Ninaye kuna mwanangu wa kumzaa Jessica hapo.
Jessica yuko wapi?
Huyu hapo mwenye t-shirt ya nini, na mdogo wangu Sarafina huyu hapa.
Huyu ndo mwanao wangapi?
Huyu hapa wa kwanza, mtoto ujanani.
Wa kwanza. Mwanao kabisa. Alafu huyu mdogo wako.
Huyu mdogo wangu. Na yeye bingwa champion kashapiga sana hata Ulaya.
Kweli?
Kweli.
Safi.
Naye Feriche ambaye yuko South Africa anategemea kupigana kesho kutwa ubingwa ABU.
Mtoto wako imekuwaje? Naye ni kijana wako hapa hapa.
Huyo ni mimi ndo nimemuingiza kwenye industry. Ni family friend.
Okay, safi sana. Kwa hiyo una mtoto wako wa kuzaa anapigana, wewe mwenyewe unapigana, baba aliozaa naye yule anafanya shughuli gani?
Huyu hapo. Anafanya mishemishe.
Anafanya mishemishe, apigani?
Sijui yuko wapi.
Apigani.
Yes, yuko huko anafanya mishemishe zake.
Lakini wewe umewahi kuzaa na mpiganaji?
Hapana, sije kusema mpiganaji bwana, acha mambo zako wewe.
Bwana, hii ni familia yangu sana tu, safari na maisha yetu yameanzia mbali sana. Leo naongea na Pendo akiwa kwenye jimu yake ambayo anaifanyia mazoezi, lakini Pendo ni familia yangu. Mwalimu wake ambaye ni Kaseba pia ni familia yangu. Tulikuwa na rafiki yetu mmoja anaitwa Kaike, anajiita Ngumi Chuma, sasa hivi kahamia kwenye promoter. Sina hakika kama anapigana tena yule bwana. Alifaa promoter, hata mimi mwenyewe Kaike ananitia ndimu. Sema ndio mwanangu tu, anaandaa mapambano mengi sana. Ukimwona Kaike wakati tuko Sinza Kijitonyama, nitamuuliza vizuri Kaseba atanikumbusha. Tulikuwa tuko watatu, nilikuwa mimi, Kaseba, Kaike. Alafu tukienda kwa Pendo alikuwa anasongea ugali. Ama mambo mengine tuacheni ya kifamilia zaidi. Sasa hivi uko kwenye ukocha Pendo.
Kwenye referee.
Kwenye referee. Watu wengi wanaheshimu namna ambavyo kipaji chako na unavyofanya kazi ya urefari katika nchi hii, na ukiwapa motisha wadada wengi sana. Safari ya kuweza kuingia kwenye ule ulingo na kuwa mwamuzi na watu waweze kupendezwa. Kuna wakati naona na wewe unaikataa ngumi kabisa, wakati mabondia wanakufuata hawakuoni. Ni lazima kwanza ucheze ngumi ndio kawe refari.
Kwanza vizuri ukiwa unajua ngumi, ukiwa umecheza ngumi, zile movement za kwenye ringa hazitakusumbua na punching zinazopigwa kwa mabondia hazitakusumbua kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye kichwa chako na ni kitu ambacho umekisomea. Kwa hiyo unakuwa unaenda kuongeza sheria tu pale kidogo za referee. Lakini ukiwa kama haujasomea, amini unaweza kufanya vizuri lakini inazidi itakupa ugumu kidogo, tofauti na ambaye amecheza ngumi. Yaani inakuwa ni tofauti. Umeona kama wewe hapo sasa ni mwandishi, ni nani mzuri tu wa unafanya sijui presenter mnaita sijui nini, ni mzuri tu. Lakini amini ukiambiwa ukasomee Yaani sasa hivi mimi nikiambiwa nifanye kama wewe, mimi naweza kusema Zembwela hawezi, lakini ukiniambia nikae hapa mbele ya mic naweza nikafanya ujinga na utopolo kabisa. Fanya ujinga kabisa yani. Kitu ambacho mimi siwezi kabisa kufanyaje? Kukifanya yani. Kwa hiyo hii ni talent ambaye anachokuwepo nacho kutoka
Kipaji ambacho mtu anakuwa nacho anaenda. Mimi naaminiki kipaji ni sawa na kiatu kilichotoka kiwandani. Huwaga kinakuwaga kipya tu, ila kinapelekwa shule ni sawa na kukichukua kiatu kukipeleka kwa mtu anayemuita shoe shine.
Kinang'aa balaa. Exactly.
Sijui nadhani tutakuwa tuko sawa.
Sawa zaidi.
Mafanikio yako yanatokana na safari ya kuicheza ngumi na sasa kuziamua. Pambano liliwahi kukupa tabu kabisa mpaka wewe mwenyewe ukaona hii miayusho?
Mapambano mengi, lakini pambano la juzi limenipa wakati mgumu pia. Sababu mimi Kabangu alikuwepo ni mbishi sana. Alikuwa elewi.
Kabango.
Alex alikuwa elewi. Amini ni yani imekuwa ni ngumu kwenye maamuzi, unaweza kufanya maamuzi lakini bado anaweza kufanya yani kitu anajificha, anafanya kitu kwa siri, anafanya rough punch kwa siri.
Salum nataka ile kule.
Akihisi mimi siko active siwezi kumuona. Na kwa sababu hii ni kazi yangu na naipenda. Amini nilikuwa nachungulia sana rafu zake, na ndio maana hata saa nyingine naweza kumuonya akahisi sijaona, navomkaripia basi nimeona samani. Kwa hiyo ni pambano pia lilikuwa ngumu, pambano la Ibrahim Class na Simon Ngoma lilikuwa gumu, pambano la Jonas Segu na Hanok Figu pia ni pambano lilikuwa gumu. Pambano la Shibangu Kayembe na Hassan Mwakinyo pia lilikuwa ngumu, kwa sababu Mwakinyo alikuwa anasikiliza, Shibangu alikuwa ni mgumu pia kusikiliza. Pambano yani alikuwa magumu, Twaha Kiduku pia na Dulla Mbabe. Ya, lilikuwa ngumu lakini sio sana, kwa sababu kidogo watu wa kwetu wana discipline, walikuwa wanasikiliza. Hata ukiwaambia stop, unaweza kuacha kidogo kama anapumzika kiaina, alafu unamtoa hivyo, walikuwa wanasikiliza.
Umecheza ngumi muda mrefu, umecheza kickboxer, umekuja umekuwa mwamuzi. Swali gumu lakini,
Hakuna shida. Karibu.
nani bondi yako bora Tanzania?
Bondia wangu bora ni Japhet Joseph Kaseba.
Hayuko ulingoni sasa hivi Kaseba.
Anapigana yule, amesema hatoacha kupigana mpaka anaenda kaburini. Hata ikiwa mzee atatafuta mzee mwenzie apigane naye.
Kwa nini Kaseba?
Mabondia wote ni bora.
Yeah.
Kaseba ni bora kwa sababu ni mtu ambaye mwenye discipline.
Sasa uko kwenye zako kwenye starehe labda na mashoga zako nini, boya kazingua. Hujawahi kutana naye boya yote anazingua?
Hizo mambo zipo. Hizo mambo zipo. Kama mtoto wa kike kusema ukweli mimi huwa simzungumzi mara pili, na mweza kaondoka hata nilipo naondoka.
Akawachukulia nyinyi warembo nini?
Lakini mtoto wa kiume lazima umpe discipline.
Wameshajitokeza tokeza wana test kidogo nini, anaona dada huyu kavaa dela.
Wengi tu. Wengi tu wanadharau, wakileta dharau unawaminya tu kidogo alafu baadaye wanakuwa na adabu. Kumbe hapa sasa hiyo maisha yanaenda. Lakini unawaminya sehemu usiwaumize sana, ukapewa kesi mahakamani sababu sio vizuri kupigana.
Kesi shambulio la kudhuru mwili.
Kwa hiyo unakuta mwingine anakuja na bisu na bisibisi. Sasa yule unamtengeneza, unamkanda. Akimaliza bisibisi yake unaweka pembeni pale, unaita wauni wenzio, unaambia chukua ile bisibisi pelekeni sehemu mnajua unakupeleka.
Au ushakutana nao?
Wengi tu.
Wanaoleta usela.
Wengi tu.
Ila katika safari yako ya ngumi hamna boyfriend wako amewahi kuzingua na wewe ukamzingua kidogo?
Anazingua kizingua, ukimwangalia ananyamaza, anakuwa mpole. Bana samahani nilikosea.
Yeye mwenyewe.
Maisha yanaenda.
Nini unapenda kuambia wanawake wenzio kwenye swala zima la kuogopa mchezo wa ngumi, kwamba mimi nikapigwa ngumi usoni, si ng'olewe meno, lipstick yangu na vitu kama hivyo?
Amini kwa wanawake ambaye wanapenda kukaa nyumbani na kuletewa pesa na waume zao, wataona ni kitu cha ajabu. Lakini kwa wanawake ambao ni wachacharikaji na wenye talanta, waingie kwenye michezo tofauti tofauti, watafute hela, biashara ndogo ndogo, wajasiriamali. Na wanaweza kuingia kwenye ngumi, waje kwenye ngumi, wafanye michezo. Ngumi ni mchezo mzuri, una ajira, una hela nzuri. Ambaye watoto wa kike, mimi na ushahidi wa watoto wa kike wengi tu. Unakuta hatuna usafiri wa kujitambia barabarani, lakini tuna sehemu ya kulaza ubavu wetu. Hatugongewi kodi na wazazi wenye nyumba. Wanawake wengi sana ninao kama Happy Daudi, yuko kwake na maisha yake, Feriche yuko kwake na maisha yake. Wengine wake na Jessica kina nani wanajenga. Ni kwa sababu ya ngumi. Kwa sababu kwa hiyo ngumi ina kipato, waingie waje wafanye maisha.
Bwana, niko na mwamuzi hapa, mmoja kati ya mabinti waliopata umaarufu sana. Baadaye nitakuja kuwakutanisha wote na timu nzima ya hapa, lakini kwa sasa nataka nimtafute swaiba yangu wa miaka mingi sana, Japhet Kaseba, ambaye yeye ndiye mwenye jimu hapa.
Mswahili.
Una vijana wangapi mmezalisha tokea tumeachana na mpaka sasa?
Wengi sana, na wengine ni mabingwa, yani wengi sana wote unajua Sakata Kabongo, Pendo Njau, kila Jessica, kila Dulla Mbabe, wote wamepitia gym hii yani. Kwa wote wamepitia mikono yangu si.
Safi kabisa. Unajivunia watu wengi sana.
Wengi sana, nashukuru Mungu, watu wengi sana.
Watu wanaweza kadharau mchezo huu wa kutumia maungo wa kujihami. Michezo hii ya kickboxer, michezo hii ya ngumi kawaida, wakahisi kama hakuna mafanikio hivi. Safari yako toka kijana mpaka sasa ukiwa unamiliki nyumba kadhaa tena Dar es Salaam, watoto na familia, hebu eleze kidogo wa Tanzania ukweli kwamba kwenye ngumi hakuna hela.
Unajua mimi kidogo mtazamo wangu uko tofauti. Mimi mtazamo wangu ulivyo ni kwamba maisha ya binadamu ni vile ambavyo wewe unavyoamua kuishi. Ukijiheshimu maisha yatakuheshimu, usipojiheshimu maisha yatapotea. Kwa hiyo mafanikio yapo katika kitu chochote, lakini jinsi gani ambavyo unakichukulia kile kitu. Watu wengi kwenye ngumi wanapata hela sana, nyingi sana. Lakini je, wanajiheshimu vipi? Wanajiheshimu vipi? Wanaangalia vipi marafiki waliowazunguka? Hilo ndio tatizo. Na kuna watu wanapata kipato kidogo lakini wanajua jinsi ya kujimaintain, jinsi ya kujimanage. Kwa hiyo unakuta mafanikio yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo it's all about wewe mwenyewe jinsi unavyojichunga na jinsi unavyojiendeleza, sio? Hiyo ni kitu cha muhimu, lakini kikubwa zaidi ni wale marafiki ambao wamekuzunguka.
Ni watu wa aina gani?
Ni watu aina gani na unaishi vipi na watu, wanakushauri vipi, maisha yako umeamua kuelekeza katika mazingira gani, familia yako imekulia katika mazingira gani, lakini pia hata maeneo ambayo umekulia, maeneo ambayo unaishi, watu ambao unakuwa nao karibu na kampani nao, kichwa chako kinaamua kujifunza nini zaidi. Haijalishi umesoma kidato cha ngapi, lakini ule upeo wa kuelewa zaidi, wale watu ambao umeishi nao, mazingira ambayo umeishi, sehemu ambazo umetembelea, hilo ni jambo la msingi sana.
Mswahili.
Mambo vipi?
Poa.
Huyu ushawahi kupigana naye?
Hapana, bado sijapigana naye.
Kwa nini?
Kwanza mimi ni kwenye ngumi na miaka 2, ni bondia ambaye ndo nimeanza upcoming, chipukizi na mechi 4.
Chikizi. Weka hapa. Ushapigwa ngapi?
Bongo sijapigwa bado, ila mechi ya mwisho nilienda kucheza Dubai nikapoteza kwa point. Sababu waga wanaamini nje kule ukicheza, hata ukicheza vizuri shinda kwa KO au TKO. Lakini ukimaliza haiwezi kutokea ukapewa ushindi hata kama umefanya sio kama kwetu.
Kama kwenu hapa.
Sio kama kwetu. Hiyo umesema wewe sasa.
Na mimi mwenyewe nimekuuliza wewe.
Mi sijasema. Mi sijasema.
Sasa wewe na mwamuzi Pendo mpoje?
Ni mamangu.
Mamako akufikia, wakambo mdogo mkubwa.
Mamangu mzazi.
Wewe mtoto wa Pendo? Pendo naye basi mtoto. Wewe una miaka mingapi?
Sasa si mimi na miaka 21 sasa hivi.
21. 21. Miaka 21. Ulikuwa unafanya nini kabla ya kuingia kwenye ngumi?
Miaka 21. Nilikuwa yani kwanza ni story ndefu. Nilikuwa nafanya nini kabla ya kuingia kwenye ngumi? Nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma.
Sasa umesoma mpaka miaka 20 na wewe bwana.
Sasa vitu vingine jamani ni siri yangu, mpaka niseme vitu vingine ambavyo nilikuwa navifanya vya siri ambavyo sitaki watu wavijue.
Basi hivyo utaniambia mimi. Nani amekushawishi kuingia kwenye ngumi?
Nitakwambia wewe. Mama na baba mlezi Kaseba.
Aha.
Sababu jinsi wao walivyokuwa wanavifanya mimi nilikuwa navipenda sana, kwa sababu si unajua nilikuwa nakaa nao nyumbani. Mara nyingi sana mechi za mama alizokuwa anacheza mimi nilikuwa nakuwa mbeba begi yani. Anaenda kupigana. Kwanza alivyoendaga kupigana Azura pale na Amina, mimi ndo yani nimembebea begi, nimefika pale, yani ndo namwandalia andalia vitu. Akienda kupigana Kaseba na mimi pia nakuwepo, tunambebea vitu. Yani ile tu akatokea dadangu Felice naye alivyoanza ngumi. Basi yani nikawa yani kama mimi nikawa tu kama yani mtu fulani hivi wa kama shabiki hivi. Nikawa na shabikia, napenda huu mchezo kwa kushabikia, lakini sikuwahi kufikiria kama nitacheza ngumi. Sababu mimi nilikuwa napenda sana kuact.
Yaani napenda sana kuwa actress. Nilikuwa napenda sana movies za action. Kwa hiyo sasa mama asije akasikia, lakini alikuwa hapendi sana mimi nipigane. Ila
Wewe usitaki kusikiza mahojiano yetu, hebu sogea. Tuache kabisa, tunahojiana sisi.
alikuwa anatamani mimi nisome sana kweli. Hata hivyo nilikuwa nasomea uandishi wa habari. Amenipeleka nimesoma mpaka ngazi ya cheti. Yaani anapenda sana mimi niwe nasoma tu.
Nataka ndondi.
Yaani anakuwa haniweki wazi kwa sababu yeye nikimuuliza mbona wewe unacheza? Soma kwanza. Ananiambia soma kwanza. Yaani yeye anapenda kwamba akuache usome kwanza, alafu baada ya kusoma wewe mwenyewe ujichagulie kitu gani utapenda. Uwaga ndo alivyo.
Wazazi wote tuko hivyo.
Ndo yeye ndo alivyokuwa ananishauri. Sasa alivyokuwa anaona mimi mkorofi mkorofi bado mambo mambo yani fulani, sometimes akiwa ananiambia vitu yani nakuwa naenda ndivyo sivyo. Akaona tu na mimi nikamueleza shida yangu, bana mama mimi napenda kuigiza. Aswa nilivyonaga walivyoigizaga movie moja inaitwa Bongo Mafia na Kaseba. Nikapenda sana, nikamwambia naomba na mimi basi hivi na hivi nitafutie connection na mimi niigize kwa sababu wewe unajua na wasanii wengi napenda. Akaniambia sawa, ili uwe mwigizaji mzuri kwa sababu wewe unapenda vipande vile vya action, yani napenda vile watu wakiwa wanapigana pigana, yani mwanamke akiwa anaonyesha ubabe mbele ya wanaume ndio nilikuwa napenda. Akaniambia sasa ili uwe hivyo inabidi kwanza ufanye mazoezi.
Nikaona nampigisha padi dogo, njoo dogo. Huu ni uzao wako mpya.
Wote mabondia wangu. Huyu Boyka nipo naye Uswahilini, Kinondoni Shamba. Kina Jessica, kina Imani, wapo wengi. Yaani vijana wadogo wadogo ambao wana uwezo mkubwa, kila nikiwapandisha wanafanya maajabu. Kila nikiwapandisha.
Unao vijana wangapi sasa hivi kwa jimu yako?
Yaani hapa vijana wadogo wadogo ninao kama 6. Kilo 57 nao wawili, kilo 50 nao wawili. Jessica pamoja na Felice ambaye kaenda South Africa, anaenda kupigania ubingwa ABU Jumamosi inayokuja.
Kaenda na nani wakati wewe kocha uko hapa?
Yaani mazingira ya tasnia yetu ya ngumi ndio tunayoyapambania kufanya uchaguzi ili kuweka kila kitu sawa. Kwa hiyo hilo nalo ni jipu ambalo tunataka kulitumbua ili tuweke sawa ya mambo.
Nani ameenda na bondia wako?
Agency ambayo aliingia na sisi mkataba tukakubali kwenda aende na bondia kutokana na mazingira yetu.
Sasa agent anaenda kumweleza nini? Kwa sababu wewe utaangalia udhaifu wa bondia anayepigana na bondia wako, utaangalia tatizo la bondia wako. Kwa bwana usipige jebu fupi, kaa mbali, piga jebu, ingia, si ndio? Sasa agent yeye anaonaje hilo? Kwa sababu wewe ndio umemtrain yule pale.
Yaani hilo ndo tatizo sugu ambalo lipo tumelikuta kwenye tasnia yetu ya ngumi. Kwa hiyo kwa haraka haraka hatuwezi kulitoa au kulitatua kwa haraka haraka. Ndio maana unaona serikali imeingilia kati kukabidhi baraka kwa BMT kusimamia tasnia yetu ya ngumi. Baada ya uchaguzi nadhani kuna makundi ambayo tumetengeneza, kuna chama cha mabondia, kuna chama cha makocha, kuna chama cha marefari, kuna chama cha promoters. Kwa hiyo vile vikundi vitakuwa vinashirikiana kufanya kazi pamoja. Moja hilo tatizo ndio tatizo sugu ambao tunaenda kulitatua.
Ndio maana tunapigwa, mimi nakwambia. Kwa sababu haiwezekani mimi nisafiri na jito silijui. Yaani mimi hapa nani kocha wangu Kanda, alafu uti niko kule na mwana Isaac Kitale. Eti Kilale ndio anakuja. Kaza mwanangu. Maana ndio nataka kuja kuniambia, nataka kuja kuniambia nini?
Unajua hili tatizo linakuja vipi? Majimu yetu bado haijawa kiprofessional. Unaona, gym ina mwalimu, gym ina mabondia, lakini gym haina agent ambaye anaweza kukutafutia international fight. Kwa hiyo agent wapo, umeshaelewa, nje ya majim ambao wanaangalia bondia yupi anafaa.
Kanda sawa, agent yuko nje.
Yeah.
Sawa, kaja kwenye jimu hii. Anamtaka Boyka.
Yeah.
Si ndio?
Ndio maana yake.
Bwana mimi namtaka Boyka, nimemwangalia kwenye linki zake, naenda naye South Africa, naenda naye Netherlands, naenda naye Marekani.
Yeah. Yeah.
Boyka huyu kocha yake wewe.
Sasa itikadi wale wana sasa itikadi ambao wanakuja nayo kwamba mimi nikiondoka na bondia wangu, tukifika kule tukishalipwa tunaweza tukamtapeli au Inawezekana mkataba ambaye ametuletea ni fake.
Yaani huko serikalini.
Tunapokuja huku tutakuja kukuta reality tofauti na kile ambacho alituletea. Ndivyo wanavyofanya. Issue aisimamie yeye mwenyewe, aende na bondia ili iwe siri ya kwake yeye binafsi.
Bana, sikizeni, haya mambo haya maigizo si hatupendi. Ndio maana kumbe ninadhalilishwa kila siku. Mimi bondia ni huyu, mimi ni sijui agent. Nimekuja kumchukua bondia. Naenda naye Marekani. Sharti namba 1, bondia huyu aondoke na kocha wake.
Ndivyo ilivyo duniani kote.
Haiwezekani. Yaani mimi hapa kwa mfano, nimeondoka na Boyka ndio anapigana sasa. Karudi pale kwenye kona yake. Kaletiwa kidumu kile, sijui isafishwe ile nini mouth guard na nini kila kitu kamaliza. Haya, mimi namshauri nini pale alipopigana ile raundi ya kwanza? Zaidi ya kumwambia mwanangu kaza, turudi Bongo na mkanda. Kaza mwanangu, kaza kaza. Sema nini? Kama vipi mtie gumi la koo tu. Sasa gumi la koo ndio tekniki. Kwa sababu wewe kama kocha ndio unaijua gadi ya yule bwana, mzuri wapi, udhaifu wapi, anaingia vipi, anatoka vipi, wewe ndio unaona.
Hilo ndo yeah. Ukweli ndo huo.
Unamjua bondia wako ana tatizo eneo gani, mzuri eneo gani.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana wewe utakuja kumwambia bwana, huyo mtu mzuri kwenye jebu. Umenifahamu eh? Kwa hiyo kaa naye mbali. Au huyo mtu mzuri kwenye light. Si unamwona anacheza hivi eh? Wewe kama vipi toka huku, ukiingia ingia hivi. Nataka ufanye hiki na hiki. Kwa sababu wewe unamjua bondia, unajijua mbinu, unausoma mchezo na wewe ndio kocha. Sasa mimi hapa maskini ya Mungu promoter sijui nani mnaita nani agent, sija kukupiga kibao ujue nina hasira.
Agent.
Agent eh? Mimi agent naondoka na bondia, naenda kumwambia nini?
Sasa kwa nini mabondia ambao wanatoka nje wanaletwa hapa wanakuja na kocha zao?
Aha.
Mabondia ambao wanakuja Bongo kucheza hapa na mabondia wa Tanzania wanakuja na makocha wao.
Na mapromota
Lakini mabondia wa Tanzania wakienda nje hawaondoki na makocha wao.
Wanaitoka nje wanakuja huku kuja kupigana, ambayo wanaalikwa na mapromota hapa Tanzania, unakuta wanakuja group la watu kama watano au wanne. Kwa nini huyo agent kama anataka kwenda huko, huku kuna tiketi zaidi ya 4 au 5 zinaruhusiwa, anaziminya kwa nini? Kwa nini asiruhusu zile tiketi akachukua kocha wa bondia na
daktari.
daktari, hata kama tukimwacha kwa sababu tunaona kama ni hivyo ni aje, si ndio?
Kocha pamoja na msaidizi wake.
Kocha na second wake na yeye na bondia wakaenda wanne. Ni swala ambalo linawezekanika. Kwa hiyo sasa hivi uchaguzi unaenda kufanya.
Pesa atoe yeye mfukoni, pesa anatoa promoter. Kwa hiyo yeye agent ahusiki na air ticket.
Kwa hiyo agent tiketi ndio mnahisi hivyo. Ngoja wewe ujue mtu njoo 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 Pendo Pendo.
Tusimumunye maneno. Hivi vitu lazima wenyewe lazima wanatoa vitu, lazima wanatoa kama ni tiketi, kama ni 4, kama ni ngapi, lazima zinatoka. Lazima wanaminya, lazima tuongee ukweli. Sawa? Kwa sababu wale mbona wanakuja wengi, sisi tunapata wapi hela kuwalipia wale watu 4 5 kuleta hapa? Wenyewe Ulaya na hela zao madola mabilioni, wanakosa vipi tiketi za kutulipia sisi? Zile tiketi zinaenda wapi?
Kama Tina Mpei. Tina Mpei alivyokuja kucheza na San Mwakinyo, alikuja na team almost watu watano.
Kaja na watu wangapi? Na madokta.
Ushaelewa? Chini ya Jim Sangi, All of Fame Promotion. Imeleta Tina Mpei pamoja na kamati yake. Lakini cha kushangaza, mabondia wa Tanzania, unaweza kumuona bondia very famous hapa Tanzania kama Dulla Mbabe kwa mfano, Twaha Kiduku au Ibrahim Class, mabondia ambao wako top ranked.
Kina Mwakinyo.
Umeshaelewa, hata kina Mwakinyo. Lakini wakitoka nje ya mipaka ya Tanzania wanakuwa watu wa kawaida. Sio mabondia, watakuwa watu wa kawaida. Kwa sababu gani? Yani anasafiri yeye kama yeye na agent. Kwa hiyo kwenye kabineti yake hakuna hata mtu yeyote wa kumpa motivation kwenye kupigana. Kwa hiyo hilo kwanza inampunguza kujiamini.
Hey, hey.
Inampunguza kujiamini.
Ndio maana tunanyukwa.
Inampunguza kujiamini. Lakini ukiwa na kambi yako utajiona you'll feel at home. Utajisikia upo nyumbani ujue. Yaani hata kwenye kupigana utakuwa mjasiri.
Na sauti ya kocha si ndio ile ile nakwambia chomeka light.
Ya sauti ile ile ambayo unaisikia ehe. Naona bwana, yani hilo tatizo ambalo sisi kama kamati ya mabondia na makocha ndio tunaenda kulifanyia kazi.
Sasa mimi promoter naona kabisa bondia gadi kaishuka chini huko. Basi nitakwambiaje? Na mimi sijui pale. Ndio nakwambia mwanangu kaza, kaza, kaza mwanangu. Mwanangu kaza. Sasa ukaze kamba ya kiatu, ukaze nini?
Mswahili.
Bwana mimi ni nani sasa nisiwe moja kati ya watu wakarimu kabisa. Baada ya juhudi kubwa kabisa Mwenyezi Mungu kunipa afya na kuniwezesha kuja Uswahilini huku. Niko Mwananyamala kwa mwanangu mwenyewe Kaseba, Na trainer wake huyo hapa, na vijana kibao tumeona eneo ambalo wadada wanapewa nafasi kubwa sana kuviinua vipaji vyao. Hapa ndipo mahala ambapo yule mwamuzi unayemwona mrembo unayempenda sana ametokea kwenye mikono ya Kaseba, na hii ndio jimu ambayo ametokea. Umemwona mwanaye yuko hapa, Kaseba mwenyewe sterling wa picha yuko hapa, Kanda yuko hapa, machampion kibao wako hapa. Mimi ni nani kutokukubaliana na ukweli kwamba huku mtaani Uswahilini sisi tulipo ndipo mahala ambapo vipaji vinazaliwa. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua, lakini bado kuna jambo nataka kuniambia Pendo eh?
Zembwela, nimefanya kazi kwa muda mwingi sana na nimefanya kazi ngumu sana. Naishukuru Wasafi ikiongozwa na Diamond kwa kunipa tuzo ya mwanamke shupavu.
Yeah, nakumbuka.
Hiyo ni kitu ambacho sijakiongelea, nilikuwa natamani nikiseme kwa Watanzania wote, maana watu wamepiga kelele sana, mbona unafanya kazi ngumu, watu waone hata ukipewa zawadi. Nikamwambia mjaangalia, wengine wamekuja, tuliona. Basi nawashukuru sana Wasafi kwa ujumla.
Pendo alishinda ile tunzo ya Superwoman. Wasafi Media kwa ujumla iliweza kuona mchango wake. Lakini shukrani za kipekee, njoo mwanangu kabisa Kaseba. Shukrani za kipekee kabisa bwana, huyu mwanangu sana yani, sio tu kwenye michezo lakini mwanangu yani wa damu mpaka kwenye pool table.
Mpaka kwenye pool. Mpaka kwenye pool.
Miaka yetu yani tumeitumia vizuri sana katika kuacha alama kwenye hili taifa. Ni imani yetu kwamba jeneza letu litashushwa kaburini kwa heshima. Hatukuvuta unga, hatukukaba, hatukutumia uwezo wetu Mwenyezi Mungu aliotupa vibaya, bali tumeacha alama kwa jamii ambayo imetuzunguka na tumeamini vipaji vyetu vimekuwa maisha. Bwana, saluti sana mwanangu, saluti sana.
Pamoja sana. Saluti sana saluti.
Sandra, mimi niwashukuru sana bwana.
Bwana, pamoja sana babu kubwa.
Poa poa. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao. Ala moja ikai panga mbili, na mimi ndio panga la huku Uswahilini kitovu changu kilipozikwa. Kaa humo.
Mswahili.